Majaliwa. Mwishoni anaonekana Erasto Nyoni akiwa na ball boy kimwelekeza mawili matatu. Erasto Nyoni katika wachezaji wachache ambao wamepitia katika zile timu za vijana kwa upande wa klabu mbalimbali, akianzia kule Rolling Stone kwa Mzee Mtumwa mpaka sasa ya kikosi cha Simba Sports. Kamara akiendelea kubaki langoni, akiendelea kulinda himaya ile ya Simba, wakati Ateba, Chasambi na Mpanzu watakuwa juu na nyuma yao Ngoma Kagoma pamoja na Charles Jean Ahoua wenyewe watakuwa wakiwasaidia kuwapa mipira ile ya mwisho, lakini pia kuwalinda mabeki wakati kuja kuona nini ambacho kitatokea kwa aina nyingine tena, kwa wakati mwingine tena. Simba wanatafuta alama tatu wakijua kabisa kwamba wako nyuma kwa alama 5 dhidi ya kinara kwa maana ya Young Africans ambao wenyewe wamewazidi watani wao. Kwa filimbi ya mwamuzi wa kati Jafet Smart kutoka Katavi, nasi ndo tunaanza mchezo kati ya Namungo dhidi ya Simba Sports Club. Uwanja ni Majaliwa Stadium ulioko Ruangwa, wilaya hii ambayo iko mkoa wa Lindi, kusini mwa Tanzania. Alama tatu kila mmoja akizitafuta. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu sana uendelee kuenjoy soka la Tanzania NBC Premier League ikiwa katika mzunguko wake wa pili, utamu ukizidi kunoga, pichi na ruhusu boli kutambaa. Tuone nani atafanya nini hapa kwa dakika 45 hizi za kuanzia. Che Malone Fondoh, Abdurazak Mohamed Hamza, Chasambi Ladack Juma, Ladack Chasambi, Zimbwe Junior babatizie ile mpira ukienda nje, lakini kitano bado goli mbili zifike 7. Joshua Ibrahim mwaka 7. Awa Fabrice Ngoma, Yusuf Kagoma, Yusuf Ali Kagoma, amewahi hujatoka Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Abdurazak Mohamed Hamza, Fabrice Ngoma, wanapoteza Simba. Abdurazak Hamza kupiga chengele amedondoka, lakini bado Namungo na wenyewe anapoteza mali ile, kienda kwa Pimpin Kamara, Fabrice Luamba Ngoma, Yusuf Ali Kagoma, mwanzo akirudisha chini kwa Che Malone, Shomari Kapombe, Che Malone, bado Namungo akikaa zaidi kwenye eneo lao. Ateba yukana ile amekataa ile Mpanzu kwa kujiamini kabisa. Elie Mpanzu, Shomari Kapombe, Ateba, chezewa ndivyo sivyo. Ladack Juma Chasambi, Ladack Chasambi ambaye kuwa na kiwango kwenye mzunguko huu wa pili, kiwango cha kutosha tu kwake mpaka sasa akihusika kwenye magoli 5, goli moja na assist 4. Shomari Kapombe, Yusufu Ali Kagoma, mwana Kigoma apoteza mali ile. Zimbwe wanaachiana 1-2 ile imewekwa kwa Shomari Kapombe. Shomari anaunyanyua ndani kule, tosha Kibailo, bado pigwa chini chini ile, anakaa uzuri tena Namungo, anaondosha kwenye hatari kwa tiktaka. Mali iko chini ya Jean Charles Ahoua mwenye magoli 8, akiwa amezidiwa goli moja tu na Dube, akizidiwa magoli mawili na Mzize ambaye ndo top scorer. Kwa nafasi ya tatu hapo, wenye 8-8 wako wengi kidogo. Ahoua anapiga moja kwa moja na babatiza. Rudi tena kwake Jean Charles Ahoua, kwa mara ya pili tena amebabatiza. Che Malone Fondoh, Yusuf Kagoma, Mohamed Hussein Zimbwe Junior imefika kwa Jean Charles Ahoua, Yusuf Kagoma, Fabrice Ngoma, Jean Charles. Hao ndio wale watatu wanaosimama katikati ya mabeki na washambuliaji. Erasto Nyoni kujiamini kabisa, Hamisi Swaleh Sasa na Hassan Jafari Kibailo, mpira mrefu kule, Kauzuri Zimbwe Junior, Che Malone Fondoh, Fabrice Luamba Ngoma, Yusuf Ali Kagoma, rudishwa tena Ngoma, Ladak Juma, Shomari Kapombe, Jean Charles, kutana na Munda ile, Najim Musa asukumwa, Najim Ibrahim Musa kati ya Eric Mukombozi. Kagoma cheza na Fabrice Ngoma, Mpanzu, Jean Charles Ahoua, bila tena Jean Charles, wakati Najim Musa akiomba kuingia uwanjani amesharuhusiwa. Che Malone Fondoh, Jean Charles, Mpanzu, Ladack Juma Chasambi yule pembeni kule, babatizia mtu ni kona wala ameanza haraka haraka Mpanzu, Jean Charles cheza tena na Mpanzu kwenye boksi, Mpanzu cheza, unaondoa Namungo. Simba sasa, Mpanzu, Mpanzu bado hajaamua kuingiza ndani huku. Mpanzu, Kagoma Yusuf cheza na Fabrice Ngoma, Ngoma anaitumbukiza ndani huku, Ateba anaondosha Namungo. Kagoma Awa amepoteza mpira ule kwa Najim Musa, mikono yote iko juu, mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Kagoma, Elie Mpanzu cheza na Fabrice Ngoma, Yusuf Kagoma, Che Malone Fondoh, Shomari Kapombe, zinachezwa 1-2 pale. Najim Musa advantage wamepewa. Najim kana vizuri Mpanzu cheza na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Fabrice Ngoma, Fabrice Ngoma cheza na Yusuf Kagoma, Kagoma, Shomari Kapombe, Shomari, Baba Esther show me the way, Ngoma, Ladack Juma Chasambi, Chasambi, Jean Charles Ahoua, Captain Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Simba akipiga moja moja kama vocha vile, inaguswa inaachiwa. Elie Mpanzu, Kazuri, Ngoma akirudisha mpira chini kabisa huko goalkeeper Pimpin Kamara, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, rudishiwa tena Mohamed Hussein, Abdurazak Hamza, Che Malone Fondoh, Che Malone, rudisha tena Che Malone Fondoh, Kagoma Yusuf, Fabrice Ngoma kwa ndefu ndani kule kumtafuta Captain Shabalala, yeye na Kibairo. Mohamed Hussein, Fabrice Ngoma, tafuta namna pengine upenyo kupita ule, imekuwa ngumu kwao na babatiza ile kwa Joshua Ibrahim, mshambuliaji kati ambaye analazimika kushuka chini, maana timu yote iko chini. Elie Mpanzu, Abdurazak Hamza, tani nzuri ile, jaribu shuti ile, chupu chupu, alipiga tu touch ile. Ladack Juma Chasambi ituliza na kukunjuka shuti, lakini mpira wako umepaa juu ya lango kwa attempt kwanza kabisa ya kujaribu golikipa Jonathan Nahimana, shuti likaenda nje. Wamembunu mbwinu wako wawili, lakini mpira inabidi apige mmoja. Shabalala kaondoka. Jean Charles Ahoua anapiga moja kwa moja ndani kule, piga nyavu za pembeni kule kwenye mashavu ya nyavu yale, nyavu zilitikisika, lakini mpira ulipiga kwa nje. Alinyosha. Mohamed Hamza Makofi mawili matatu anapata kutoka kwa mashabiki. Wanaondoka sasa Simba. Mpanzu. Mpanzu ingiza ndani huku Lada Kijuma cha Sambi. Cha Sambi nawekwa chini, free kick wanapata tena Simba nje kidogo tu ya lango. Sasa wakati Erasto naye amekwenda kulalamika. Mara kwanza alikuwa anaamua yeye, na mwamuzi amejisachi, kadi iko mkononi kwake, kadi ya njano kwa Erasto Nyoni. Masawe akienda kuzungumza naye, amesimama hapa Juma Mgunda Ankali kuelekeza vijana wake pengine wapunguze munkari. Mpanzu aliweka ile kwa Ladak, akakosa katika kudhibiti kwake Albert Mlingo. Faul ikiwa Namungo amecheza 7, Simba amecheza 1. Jumla faul 8 mpaka sasa kwenye dakika hizi ikienda 40. Jean Charles Ahoua. Jean Charles akitumbukiza kubwa ndani huku. Bado na zagazaga. Wanaondosha Namungo. Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mpanzu akibadilisha upande huku. Imefika huku kwa Ahoua. Ahoua anaitumbukiza kubwa ndani kule. Kawa anaondosha tena Namungo. Bado Mpanzu. Elie Mpanzu. Takutani pale pale. Cheza kule na Zimbwe Junior. Rudishiwa tena Mohamed Hussein. Elie Mpanzu ameweka ndani kumtafuta kapteni wake kule. Kwenda nje mpira ule. Kipo chini goalkeeper Fabrice Luamba Ngoma. Chasambi anaingiza ndani kule. Bado Shomari. Mwamuzi amepuliza filimbi. Ni penalty. Penalty wanapata Simba. Shomari akisisitiza nimevutwa mkono. Simba wanapata penalty. Dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza imefunikwa pale na mwamuzi anasema weka hapa. Shomari Kapombe aligeuka ile, alikuwa akivutana yeye na Erasto Nyoni, ikamshika Nyoni jezi, Nyoni naye akamshika, advantage ikawa kwake Shomari Kapombe. Penalty wanapata Simba. Anaonekana Jean Charles Ahoua ndo anapewa apige yeye, akihusika kwenye magoli 13, magoli 8 na assist 5. Juma Mgunda anacheka. Penalty wanapata Simba. Dana ya Mwali alikuwa anaenda kuweka sawa sawa ile sehemu ya kupigia penalty. Kamaliza Dana ya Moa huyo ameenda kwenye nyavu. Simba huko anasubiria penalty ipigwe. Jean Charles Ahoua kwenye nafasi kubwa zaidi ya kufikisha magoli 9 kama atafanikiwa atakuwa ametai pale Prince Dube. Atakuwa amebakiza goli moja kufikia Mzize kama atapata, lakini bado sio 100% mpaka mpira uingie kwenye nyavu. Na Himana kwenye lango, Ahoua nyuma ya mpira. Inasubiriwa filimbi tu ya mwamuzi. Kwa na namba nzuri msimu huu, msimu wake wa kwanza ndani ya ligi ya Tanzania. Ameruhusiwa kupiga. Jean Charles Ahoua! Jean Charles Ahoua anakwamisha mpira wavuni. Simba wakiunguruma ndani ya mashamba ya korosho na mabibo yote yanadondoka chini. Atakaye na okote ale, lakini Simba tayari ameunguruma ndani ya Ruangwa. Simba wakitangulia dakika za mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza. Jean Charles Ahoua Akiweka namba zake vizuri za magoli, lakini pia kwamba Simba hawaendi mapumziko kinyonge, anaukwamisha mpira ule nyavuni na kuwatanguliza Simba. Penalti ile katika kuvutana vutana ile, Erasto na Kapombe ikafunikwa pale na Jean Charles Ahoua. Kipa kaenda kushoto, yeye kauweka kulia. Mpira ulipoenda na kipa alikoenda pande mbili tofauti. Simba goli moja, mwenyeji Namungo 0. Kamba wekeni mstari hapo, pige na saluti. Ndio top scorer wa timu kwa sasa. Tumerejea tena kwenye kipindi hiki cha pili kumalizia dakika 45 zilizobaki. Namungo Football Club akiwa kwenye uwanja wa Majaliwa Stadium hapa Ruangwa mkoani Lindi dhidi ya Simba Sports Club ambaye msimu huu anatafuta kombe mara baada ya kulipoteza kwa miaka mitatu mfululizo. Sasa kwenye mbio za kutafuta ubingwa urejee tena Msimbazi, wakianza kwa kasi. Mpanzu anapiga chini ile na kazu goalkeeper Nahima Kagoma. Shua tena Kagoma. Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Shua tena Kagoma. Fabrice Luamba Ngoma. Mbeni kule kwa Shomari Kapombe. Simba akiwa anaitafuta hapa. Wapi lango lilipo Kagoma? Rudishiwa tena Yusuf Kagoma. Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kauzuri Chasambi Ladak. Kagoma Yusuf. Cheza na Fabrice Ngoma. Zinapigwa za kutosha tu. Kihesabu hizi pasi utachoka. Lakini bado wamekaa imara wakiendelea kulinda lango lao Namungo. Ngoma iko kwa Zimbwe Junior captain. Rudisha kwa Mpanzu. Mpanzu Mkibi Sawala. Che Malone cheza na Fabrice Ngoma. Shomari Kapombe kaamua kuitumbukiza ndani hivyo hivyo nzima nzima. Ndosha Masawe. Japo hajaondosha mbali hivyo. Zimbwe Junior. Kagoma Yusuf. Yusuf Kagoma. Na ile kanyaga vibaya. Tokea sana uwanjani. Shomari. Mpira ukitolewa nje, faida ya kurusha ni kwa Simba. Che Malone Fondoh. Jericho Wall. Razak poteza mpira ule. Masawe anacheza foul. Jacob Masawe. Imewekwa kwa Jean Charles Ahoua. Imewekwa kwenye njia ndani kule sasa. Amefunika mwamuzi, ni penalty. Penalty nyingine tena wanapata Simba. Penalty ya pili wanapata Simba hapa. Ikiwachukua dakika 6 tu tangu arejee kipindi cha pili. Na kama atapewa Jean Charles Ahoua na akapata, basi atakuwa amemfikia kinara wa magoli Clement Mzize. Mpanzu ile alijitenga mbele Anthony Sixbert Mlingo. Katumia advantage vema ile, mwamuzi ameifunika. Mheshimiwa Waziri akifuatilia pia na yeye. Safari hii kapewa Ateba, akifunga analingana na Jean Charles Ahoua, maana naye ana magoli 8. Waliingia wote wana 8 8, pengine wanataka kutoka wote wana 9 9. 8 sikupewa kulima, 9 9 kuna nini? Haya. Abu Davis akifuatilia kuona kama vijana wake watapiga vizuri sawa sawa, waendelee kuongoza kwenye mchezo huu. Lionel Christian Ateba Mbida, jukumu liko kwake, kapewa equalize magoli yake yeye na Jean Charles Ahoua, na ameruhusiwa. Leonel Christian Ateba anacheza, golikipa anapangua, amecheza ile Nahimana, anaunyaka tena kwa mara nyingine, anapoteza nafasi ile ya kuandika goli. Leonel Ateba alideshi kama anaenda upande wa kushoto Nahimana, alafu akaruka kulia, Hapa aliyedanganya alikuwa golikipa, sio kama kawaida wanaopiga ndio huwa wana dash ile. Abdurazak Hamza cheza tena na Fabrice Ngoma, kiza ndani na babatiza na kwenda nje, kona. Kona akipata Simba, kenda kupigwa na Elie Mpanzu Mkibi Sawala. Wameanza kona fupi, inatumbukiza kubwa ndani kwenye lango la timu ya Namungo. Gonga Che Malone, ameukamata goalkeeper Jonathan Nahimana, amerudishiwa Kagoma Yusuf. Malone akicheza, rudishiwa tena Che Malone. Abdurazak, Simba amepanda juu, sogea juu sana. Haya, geuka nao ile Ateba. Itani vizuri ile, lakini umaliziaji wake ndio kuwa sahihi. Mpira ukenda nje. Tuliza ile. Kajitangulizia moja, lakini mguu wake wa kushoto kupiga sawa sawa. Mpira ukenda nje. Kwa goal kick. Kama kubadilisha upande huku kwa captain Mohamed Hussein Zimbwe Junior, yeye na Kibailo. Rudishwa Yusuf Kagoma. Jean Charles Ahoua kaamua kuinyanyua wakati huu na imefika kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Chasambi, Yusuf Kagoma, Jean Charles Ahoua, Kagoma Yusuf. Po chini mchezaji wa Namungo tokea mzuri timu ya Geita pamoja na kushuka, lakini ambao waling'ara ni yeye Geoffrey Julius Jojo Luzendaze ambaye pia yuko hapa, goalkeeper pia Mimi Mlingo. Mwamuzi kasemaje? Penalty! Penalty ya tatu anapata Simba. Washapata mbili, moja amepata, moja amekosa, sasa anapata penalty ya tatu. Hii ni bahati ya mtende. Kama kupata penalty ni bahati, hii ni bahati ya mtende. Kuotea jangwani pasipo na maji wala mvua. Mlingo akijiandaa kuondosha mpira akaingia, na kwa sababu tayari alishamiliki mpira yeye Shomari Kapombe, mwamuzi angefanya nini tena zaidi ya kuinyosha pale kwenye kiduara cha kupigia penalty. Kupata mpira kwa Shomari Kapombe kumempa advantage, na yupo chini pale Shomari. Kibegi cha makombe huenda ikaanza kukusanya, maana yamekimbia sana Msimbazi. CRDB hawana, la NBC hawana, wana kazi ya kufanya. Na Mapinduzi hawana, kibegi bado kiko tupu, pengine wanataka msimu huu aanze kukusanya. Che Malone ameitwa huku na midfield ya boli ya zamani Selemani Matola, Dan Amoa Papa akiongeza ulinzi kule kwenye nyavu. Yapige maji pale pengine upako. Kadi ya njano anaonyeshwa Dan Amoa kwa kitendo alichokifanya cha kuweka maji ya upako pale langoni. Tuone atafanya kazi. Penalti wakati huu amempa Jean Charles Ahoua, akipata anatai na Mzize pale juu kwenye wafungaji. Ateba wakati huu kajiweka pembeni, niko isiwe tabu, kaenda pembeni Ateba akamwachia Jean Charles Ahoua. Atafanya kama alivyofanya mwanzo au atarudia ya Ateba? Ngoja tuone. Jean Charles anaweka pumzi yake sawa sawa. Jean Charles Ahoua!
Cha pili, Simba akiunguruma tena kwa mara ya pili kwenye mashamba ya korosho, zabibu zikiendelea kudondoka kwa mara nyingine. Unataka unaokota, utaki unaacha, lakini Simba wanaweka goli la pili, chuma kingine, mfungaji akiwa ni yule yule wa mkwaju wa penalti wa kwanza, na huu wa pili tena ameuweka kwenye nyavu. Simba wakitanua tanua uongozi wa mchezo huu na kuendelea kupunguza gepu baina yake na mtani wake. Alienda ile mlingo kama anaiondosha Shomari akawahi kumiliki mali, ikafunikwa. Jean Charles Ahoua hakuwa na ajizi pamoja na golikipa kwenda, lakini alichelewa. Mpira ulikuwa na kasi zaidi kuliko kasi yake yeye golikipa. Simba magoli mawili, Ateba anafikisha goli la 10, zikipigwa shofani za kutosha hapa. Kwa Loruka sarakasi wanajua. Cheza Jean Charles Ahoua, Shomari naye kapikicha kule, tumbukiza ndani kule. Kuna sabu ya wachezaji hapa wawili, Awesu pamoja na Mukwala huyu. Kona ni kona wanapiga Simba. Kona wanapiga Simba. Duchu pia namwona anaingia, Awesu anaingia, Shomari kwenda kwenye bench. Bila shaka nafasi ya Shomari anaingia Duchu. Mukwala nafasi ya Ateba. Natumbukizwa ndani kule. Naondosha Ngoi wa Ngoi. Awesu Ali Awesu. Jean Charles Ahoua. Ladaki pia amekwenda kwenye bench. Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Cheza 1-2 na Zimbwe Junior kauzuri. Wanadhibiti Namungo. Ameuma piga kageuka nayo. Cheza maridadi ndani ile kwa Ahoua. Naondosha Namungo. Miliki ikiwa ni 82 kwa 18. Zimbwe Junior. Fabrice Ngoma. Kagoma Yusuf. Abdurazak Hamza mrushia tena Yusuf Kagoma. Panzu. Cheza na Fabrice Ngoma. Cheza Kongomani wenyewe. Yusuf Ali Kagoma. Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Kagoma. Jean Charles Ahoua. Mpaka sasa mechi ameiamua yeye. Maana penalty ni jambo binafsi. Awesu Ali Awesu. Cheza na Yusuf Kagoma. Pengine angepiga zote angekuwa na mpira. Piga mpira mrefu kule. Kwenda nje. Goal kick. Kwa hat-trick ya aina yake, ilikuwa hat-trick ya penalty. Sikumbuki. Che Malone. Cheza na Awesu. Kibu Dennis. Cheza wenyewe Marastamani pale. Tuta. Kagoma. Valentin Nouma. Tumbukiza ndani kule. Kosa mpira ule bado. Msafiri ule Duchu. Batiza ule wanaondosha. Ndani ya Moa. Manyanya kaurudisha kwao. Manyanya safari ikauondoa nzuri. Kebi Sawala. Panzu. Kibu Dennis. Valentin Nouma anajaribu mwenyewe shuti ile na babatiza. Nafasi ile kwa Jesse Mukwala anaweka kwenye nyavu. Chuma cha tatu. Chuma cha tatu kwa Simba. Steven Desse Mukwala. Mpira ulionekana kama beki angeweza kuondoa yule wa Namungo. Baadaye akategemea pengine ingekuwa offside.
Mpira umeenda kwenye nyavu za pembeni, Simba wakiandika goli la tatu, wakiendelea kuweka utawala wao vizuri Simba, likiwa ni goli la tano kwa Steven Mukwala kwenye msimu huu. Ameongeza idadi ya goli. Valentin Nouma piga mpira ule na Dani Amoah aliugusa. Kwa mpira ulitoka kwa Dani Amoah. Mukwala alichofanya ni kumalizia tu kuweka kwenye nyavu. Angefanya nini Nahimana? Alikuwa hana la kufanya. Na kupigwa beki kule. Simba magoli matatu. Sasa raha zinaongezeka kwa mashabiki wa Msimbazi. Mpira ukienda nje. Namungo 0 Simba magoli matatu. Kata penetration ile. Mali wanayo sasa Namungo. Ameenda mpaka nje ule.